Naam, cha kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio anaitoa pumzi, uwahi, elimu, hekima na maarifa. Yeye ndio anaijalia. Jina langu ni Dr. Kapilima kwa mwendelezo wa masomo. Mara nyingi nikiwa nikifika hapa basi huwa naleta masomo, na masomo haya yanahusiana na tiba ya asili, na leo hii nimewaleteni hichi kitu kinaitwa kiazi cha mlangamia. Hiki ndiyo kiazi cha mlangamia. Tukiangalia hapa kwa kina kabisa, hiki ndio kiazi cha mlangamia. Hiki ndio kiazi cha mlangamia, na kiazi hiki kina kazi nyingi sana katika tiba za asili. Hichi kiazi kina kazi nyingi sana, na leo hii nitakufichulieni yale machache ambayo yanahusiana na kiazi hiki. Basi ungana nami uende kupata masomo na kufahamu zaidi. Lakini endelea kutu follow kule katika Instagram yetu ya Kapilima Wizard na Khalidi Kapilima. Lakini pia unaweza ukafollow Kapi Picture kwa ajili ya kwenda kupata mambo ya burudani kuhusu video production, lakini kuhusu mijadala mbalimbali, basi follow Kapi Picture Present kule Instagram. Lakini Twitter ni follow kama Kapilima Wizard. Facebook nitafute kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima na Maarifa Yangu. Pia unaweza ukanitafuta kama MBUI CHAWAGI, bingwa mitishamba. Lakini hapa YouTube unaweza ukanitafuta Kapi Media Online, hiyo YouTube yetu mpya ambayo utakwenda kupata masomo ya tiba asili mengi na masomo mengi mengi na mambo mengine mengi mengi. Lakini pia ya Kapilima Wizard hii naomba uweze kusubscribe, ulike, kukomenti na kushare. Lakini tangazo kwa ufupi kwamba una video unahitaji kushuti video production, unataka kufanya katika sherehe, harusi, kitchen party, lakini kumbukumbu yoyote, lakini photoshoot, basi Kapi Picha Present huwa wako tayari kukufanyia shughuli hiyo. Lakini una filamu unataka kueditiwa au music unataka kufanya video, basi wao wanahusika, wanapatikana Mabibo pale karibu na Maktaba Bar. Lakini unaweza ukafollow page zao Kapi Picha Present YouTube na Instagram, lakini pia Kapi Media Online unaweza ukatafuta YouTube. Basi ungana nami niweze kukufundisha. Mlangamia kama tunavyosikia, mlangamia kwanza unapatikana kwa tabu sana katika uchimbaji wake, na kiazi ambacho kinajificha chini. Huu hauna tuseme tawi, kwa sababu una kamba kamba tu ambazo zinakaa juu, alafu kinye kinakaa mbali. Masharti ya kukitafuta kiazi hiki, wengine wanatumia ulezi, wanamwaga, wanasafisha ile sehemu, wanamwaga, basi unapokuja asubuhi vyenyewe vinakuwa vinapanda juu. Hiyo ndio staili nzuri ya kuchimba hii. Lakini wenye bahati wengine wanapokuwa wanalima tu katika kusafisha maeneo, basi wanakuwa wanavichumbua. Mlangamia unatumika katika kinga, unatumika kutibu nguvu za kiume, unatibu kwenye kesi, unatibu maradhi. Mlangamia unaingia kwenye mvuto, mlangamia unaingia kwenye kinga. Sasa leo mimi nataka nikufundishe mvuto kwa kupitia mlangamia. Mvuto kwa kupitia mlangamia. Utachukua mlangamia kiazi hiki, utakitwanga, utapata unga wake uliokuwa safi kabisa. Kwa sababu unapokwenda kununua dukani, kwa sababu hiki ni adimu kupatikana, wengine wanatwanga hiki wanachanganya na unga wengine, kwa hiyo inakuwa dawa imeshapoteza uasilia wake. Kwa hiyo ukipata kiazi halafu kikitwanga we mwenyewe unapata unga uliokuwa asilia kabisa. Basi utachukua mlangamia utachanganya katika mafuta yako yoyote yale ya kujipaka, yawe ya kula, basi unajipaka, na utapokuwa unapita mitaani watu watavutika na wewe. Kama ni kwenye biashara watu watavutika na wewe. Lakini kwenye kinga pia ni kiboko sana hii mlangamia. Lakini pia nikufundishe katika nguvu za kiume. Chukua unga wa mlangamia, koroga katika uji, chai, maji ya moto, maziwa, tangawizi, kahawa, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku kadhaa. Utakuta nguvu zako za kiume zinarudi, zinakuwa safi kabisa. Lakini pia kunakuwa na mchanganyiko wa dawa zingine. Huu mlangamia unakwenda kutibu bawasiri au mgoro. Kwa hiyo hii ni tiba kubwa sana, lakini hii pia inakimbiza majini. Huu mlangamia unakimbiza majini. Jamani, Mlangamia una faida nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Nikiweza kuzielezea hapa basi tunaweza tukawa tumeelezea nyingi sana, lakini kwa leo naomba mweze kutosheka kwa hili ambalo mimi nimeamua niwaelezeni. Basi endelea kunifollow, endelea kusubscribe, uendelee kupata masomo zaidi zaidi. Lakini pia kwa mlangamia uliokuwa original kabisa, fika dukani kwetu Gongo la Mboto na Mabibo pale utaupata. Dawa hizi zipo vizuri kabisa, lakini na dawa zingine nyingi nyingi utazipata. Ukitaka za jumla na rejareja unazipata. Mungu awabariki sana. Ninaomba muendelee kuniunga mkono, kwa maana uganga ni Mungu. Mungu ndio mwenye kutibu. Sisi tumepewa karama tu kwa ajili ya kusaidia binadamu, lakini anayetibu ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uchache, niseme alhamdulillah.